In Cindy. Cindy was a woman you chose at some point in your life. A woman that was putting cucumbers in her vagina to earn 100 shillings. But you found favor in that. Well, fellow men are out there looking for jobs to work and to make sure they can put on the table. You are preying on another woman that is struggling, getting 100 bob, kuma mia mia. That is the person you claim that you had loved, like because you are running away from poverty. So you have a struggle that is greater than what I can describe. And I'm repeating it again, when you sit on this platform and you start saying Diana Rose, be very careful. Where's your mother, Don Gray? What happened? What happened to the people in your home? What happened to your villages? What happened to your lineage? Isn't there anybody in your lineage that is successful? Do you mean that poverty defined your ancestry? There is nobody in your family that decided to marry someone that is normal. There is nobody that ever produced anything from your family, from your great, great, great grandfathers or your grandmothers. There is nobody. You mean even your own grandmother could not even sell omena and find a living for you? What happened? Were you the cursed generations that the ancestors decided to shut off the light from? What happened to you? You never picked up anything about flourishing. What is your gene? Who are you? What is your ancestry? What happened to you? You never learned anything. You have zero skills. You have the poorest communication methods. You do not have anything to provide for anybody to make you attractive. You constantly beg. You beg fellow men. You beg women. A man that begs women for a livelihood has no place to have a conversation with me. So what happened to you? Can you go check what happened to your people or your lineage?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
If people stopped dying in the village for relatives in the diaspora, Don Gray would have been buried a long time ago. He would have been buried. He would have been dead, because you know what would have killed him? Poverty. Because that is what identifies who you are. He is. In fact, poverty is what you align with, to the point that you found favor in Cindy. Cindy was a woman you chose at some point in your life. A woman that was putting cucumbers in her vagina to earn 100 shillings. But you found favor in that. Well, fellow men are out there looking for jobs to work and to make sure they can put on the table. You are preying on another woman that is struggling, getting 100 bob, kuma mia mia. That is the person you claim that you had loved, like because you are running away from poverty. So you have a struggle that is greater than what I can describe. And I'm repeating it again, when you sit on this platform and you start saying Diana Rose, be very careful. Where's your mother, Don Gray? What happened? What happened to the people in your home? What happened to your villages? What happened to your lineage? Isn't there anybody in your lineage that is successful? Do you mean that poverty defined your ancestry? There is nobody in your family that decided to marry someone that is normal. There is nobody that ever produced anything from your family, from your great, great, great grandfathers or your grandmothers. There is nobody. You mean even your own grandmother could not even sell omena and find a living for you? What happened? Were you the cursed generations that the ancestors decided to shut off the light from? What happened to you? You never picked up anything about flourishing. What is your gene? Who are you? What is your ancestry? What happened to you? You never learned anything. You have zero skills. You have the poorest communication methods. You do not have anything to provide for anybody to make you attractive. You constantly beg. You beg fellow men. You beg women. A man that begs women for a livelihood has no place to have a conversation with me. So what happened to you? Can you go check what happened to your people or your lineage? What happened? You need to fix that. Talk to your ancestors. Let them open their eyes and their light on you so that you can find a way to survive.
Instead of becoming a professional grave digger and a wood chopper. Because that's what you do. Constantly chopping wood, looking for candles to do candle lightings in people's funerals. That's what you do. And now you're sitting on a platform telling me, hey, oh, is a which man in his 20s and 30s lives with his grandmother? What's wrong with you? You're supposed to be getting your people out of poverty. Break that curse. You refuse to get yourself out of that curse. You're still entangled. Okay? Go and learn, even from Kolo, how to piga watu ngeta Jogoo Road. Go and learn how to make some money. You can even be a thief and put food on your table. You're embarrassing at this time. You have nothing. Zero. The only thing that you have is your shaggy, dirty beard and a penis. That's all. What is it that you want to address me about? Nini? Unataka kuniongelesha juu ya nini wewe? What can you discuss about me as Diana Rose? I feel pity for you. I'm glad that you do not have any offspring on this world, that cursed generation. Because when you bring forth anything from you, it will be a cursed generation. You are going to bring forth children, children of poverty, children from fathers that were never loved at home, fathers that never identified the growth of even just the community as usual. I say, like, the only profession you have, like I said, your whole history has been about digging graves. And now you're sitting on a platform to address me. Like, that's so puzzling. And I've said it again. I think it's important that we go back and revisit history, because history puts us at a place where we know people. Thank you, Colleen. I do remember a few months ago when this lady came on the platform. Guys, I'm not lying. There is a lady that came here on this platform and told us about her experiences with Don Gray. When they went with a group of men and they decided to take advantage of her. That's what happened. That is how I know you. And I know you from the medical records. I know you from everything that was presented to me. So I can't see you any different. I'm still going to see you as a rapist because that is what you are. So wewe mchimba kaburi, please stick to your lane. I do not want to hear you mentioning my name because it's disrespectful. I don't think it's nice for you to do so. First of all, find a way to put food on your table. Find a way to find a job for yourself. Waiting for people to die who are in the diaspora might not be so beneficial to you right now, because the death rate is very slow. Imagine just having to wait for 3 or 6 months for someone to die for you to earn money, because you have to dig up a grave. That's not good for you economically. You're not going to survive. Very soon we're going to bury you too. But the problem is, who's going to dig your grave? Because poor people don't have people a support system. Poor people don't have community. We don't want that burden. So please fix your life. Fix it, because it's important for you to do so. I know that at this moment, all of you are excited because you have found an opportunity for getting and making money, because this is what usually happens on this platform. You want to fight and pit fights against each other in the name of coins, so that it will be like, oh, this one is shouting, this one is shouting. Even the dress, even the shirt you're going to be wearing in that funeral is being bought by a fellow man. You have nothing. Thank you, Colleen. Everything you're going to be wearing, plus the food you're going to be eating, is paid for by another man. So what's your worth? Zero. Like, seriously, you should just be shutting off that live. Don't be opening it to address me. I don't want that. And Nyakwar Janeko, I said you should respect yourself. Okay? I do not like demonizing or harming or putting down women. I've said that as a woman that understands her culture, and I am a Luo. I understand my culture. For the sake of respect of the widow, you should stay away. It is a respectful thing to do. Like, what honor do you have at the end of the day? We know that you loved that man. Yes, you are having sex with another woman's husband. It's okay. That's fine. People do that all the time. But can't you have respect for the widow? Can't you create space for the widow so that she has a peaceful transition during this difficult moment? That is all I ask of you. I have not asked for much. Because at the end of the day, that thing that you are fighting for, it is dead, gone.
He will never wake up and have sex with you. Even for the sake of the children, can't you just stay away? Instead of being on the forefront, telling people how you're going to do this, you're going to wear this, and the woman and the children know that you are one of the reasons why their father has died. Because you stressed the hell out of that man. Like I'm telling you, it's out of respect. And it's I'm trying to teach you these things, you don't want to listen. You feel like I am being your enemy. No, I'm teaching you some life skills, things that you can use to navigate in this world. Yeah? And you know what? The ancestors are watching. Make sure you're well prepared to attend that funeral, because let me tell you, you will come out of there and there'll be a different story to be told. Trust me, they are not dead. The ancestors are watching you. If you are a Luo woman, you understand what I'm saying today. Mond Luo manika ong'e gima wacho. Ok ocham, anyisi. Akoni. Ji nindo gi chuo te mang'eny kabisa. But gima nyakwar Janeko dwa timo, sacrilege, odagi. Kwero mapok notimga nyaka ni. Gik maricho. And then you don't want us to call it out. Anyway, let me say this again. I am very proud and very happy that the message we have been putting out about Pesa kwa Mjane has worked, because if it did not work, you would have made millions and millions out of this platform. So the messaging worked. So we need to clap for ourselves. Yes, it worked. If it did not work, you would not be struggling to raise 50,000 for 8 hours. You would not. It did work. And I'm glad that people on the Kenyan TikTok side of platform are waking up and are understanding that they need to keep their money. You need to give your money to people who actually deserve your money. I saw that man, his photo, smiling here to here. All his teeth were out, and he was bringing his dead brother back home. And he's smiling. He's very happy. He doesn't care. It's all about him, no? Because if he did care for the Mjane, he would have allowed for the Mjane to have her number, but he didn't. At the end of the day, we are not foolish. Most of you don't understand how systems of oppression work in the family setting, especially in the Luo traditional setting. We know. We know how it works. And say, mlisema mko na chai. Mimi kama Diana Rose nangojea chai yenu, mlete chai yenu. Simu, niweke simu poa, kuna nini? Wenye wanisikii hiyo ni shauri yenu. Mimi nafikiria niko tu sawa. Adjust sound. Why? What happened to my sound? Okay, let me just, niko sawa, si ndio? Those of you who are saying I should adjust sound, maybe you need to get new phones. Mko na Oppo? Nimefunika speaker. Is that better? Niambieni kama iko sawa. It's better? Wa, hebu oneni hizo matiti. Mama yowe. Ay, ay, ay. Oh my God, everything is looking good. Inakuja vile inafaa. Unaona vile iko sawa hiyo? Ah, it's good. Saa 6 standing on ground. Niliwaambia matiti itakuwa inafanya introduction before nifike. Yani matiti ndio inawasalimia kwanza before niongee. Oneni vile iko kwa. Cheki mwili. Ui, niko poa. Na nimevaa kofia juu ninaenda kwa matanga ingine by the way. Nitapata Wakenya huko wanizoom pia. Ninaenda kwa matanga. Nimekuwa matanga meni hata mimi naenda kwa matanga, lakini hii iko peaceful. Wenye wana ngoja kwanza. Ngojeni. Na muangalie hiyo skin mniambie kama kuna hata pimple hata moja. Mnaionaje? Ni safi, skin ni safi kutoka juu hivi mpaka chini. Ehe. Na ni safi hivi kila mahali jameni. Aya, okay. Nilikuwa nataka kuona viatu hapa. Mnaniona niko aje? Si niko sawa tu. Na nilikuwa nataka kuona viatu. Ah, nisianguke kwa nyumba ya wenyewe. Viatu ndio hiyo. Mnaonaje ugwala? Ni church. Ni hiyo. There, the shoes. If you wanna see the shoe. Ndio hiyo. I hope muona viatu. Okay. Hiyo imetosha.
So anyway, nimeshapatiana ujumbe wangu. So there's something nilikuwa nataka kuongelelea. I remember telling you guys that 2026 is the year of reckoning. Si ndio? 2026 is the year of reckoning. I remember telling a woman here that wachana na maneno ya kuanika uchi za watu. Akaniambia mimi siwezi nikaanikwa, siwezi nikaanikwa, sijui nini. Oh, woi, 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 tumeamkia nini? Tumeamkia nini jameni? Tumeamkia nini? Tumeamkia nini guys? Wa guys, it can happen to anyone. Oh, thank you so much. Yeah, it can happen to anyone. I'm telling you. Nani mtu anauliza machupa? Nakunywa. Hizo ni mapombe zangu, ninakunywa pombe. Sijamaliza kupanga hii space iko hapa, nakunywa. Nataka kutafuta mtu mwenye ataniwekea TV juu hapa kwa TV room. Sijapata, nitapata. Sina time. Nakunywa pombe iko hapa chini. Unatakaje? Nilie? Yeah. So anyway, uchi yako inaweza ikaanikwa and I hope that mtu apate therapy. I hope mtu atapata support system ndiye akuwe sawa because we all need therapy and we need support. That is what I can say because ni kubaya. I feel like a lot is going on and umenona vizuri. Ehe, this is how I'm supposed to look. Hii ndio ideal weight yangu sasa. Singefai kukuwa nimekonda sana. So hizi maneno za uchi, kila mtu yake ikitoka, tafuta therapist, tafuta watu wakusaidie, go through the difficult time. Juu hii story ya uchi usicheke mwenzako. Because what you do to others, and I've said it, as you live, if you live by the sword, you shall die by the sword. That's what happened. Ehe. That's the conclusion to make. If you live by the sword, you shall die by the sword. Don't laugh because unajua huwezi jua. Leo kwangu, kesho kwako. That's how it is. And it's unfortunate. So najua mnajiandaa kufika kwa matanga. Msicheke, tuongee tu polepole, si ndio? Hebu ni block mbwa, hebu ni muone. Ah, moderator ushamblock. Hala, moderators wangu wako fast. Tutasikia wimbo moja alafu tutaenda, si ni hivyo? Ehe. Bwana ya mtu anaweza kukuanika. Hata wewe pia unaweza kujianika. Sana sana kama upendi kuvaa nini suruali. Hata mi sipendi kuvaa suruali. Imagine nikiruka hapa juu sitatoka vibaya. Like unaweza anikwa, unaweza jianika, so si lazima nini. D, mnaenda na bwana matanga? Naenda kwa na bwana ya mtu kwa matanga guys, at least hajakufa. The moderators, can you reach out to Diana on my behalf? I want a hand in marriage. Let me see. Your name is 2 billion and you don't have any money. You have put a white man's profile on your picture. Shame on you. Moderators, can you block that man? I said you can only come to my inbox if you have money. If you don't have money, please don't come to my platform, my inbox. I don't want poverty. If you have no money, don't approach my inbox. Okay? Thank you. Broke man. Ish. Ati moderator, moderator magangu. Ehe. Hebu tu dance. Wacha naekea rafiki yangu wimbo. Oika unge Wuod Achola. Hiyo wimbo inaitwaje? Oika unge inakwanga? Hiyo wimbo ya Wuod Ogola inakwanga aje? Oh, thank you Liv, thank you.
Yeah, nimeiona Uora. Haya.
Lakini unamuinterject, umwache kwanza aongee. Ndio maana amekuita Ashlock, asshole. Umeelewa?
Na mimi ni Ashlock, kwani wewe ni nini? Wewe ni Shaiza, mimi ni Ashlock.
Ah, mimi mimi
We Muri, goja
Kwa
sijakutukana, ila ni kwamba
goja bwana.
tulia, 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 nimkaribishe.
Huyu wajui tunajuana kutoka Facebook, goja kidogo aongee. Ah,
Tulia, tulia. Ehe. Haya, endelea.
ndio, okay, mimi nimekuja hapa sio kumsema mtu, ila nimemrekebisha, nimemwambia Muli, don't press somebody. Yeye saa ingine inakuwa emotional, usimwambie hapa aendelee. Umeshanielewa? Yeye ngoja nikwambie, amesha integrate kwenye Germany ni society. Umeshanielewa? Kuna wakati mtu ukimpa sana pressure inakuwa too much, ndio maana saa ingine anasema ananyamaza, au saa ingine anakuwa anaongea Kijerumani kwa sababu kama sasa hivi na afadhali aongee Kijerumani watu hawaelewi, kusudi ajisikie kidogo amepoa, amekuja chini. You have to understand.
Sasa ubaya ni nini unajua? Ashlock kule Ukambani ni malenge na maembe zimechanganywa tunakula. It's not a bad word.
Ah, basi kwa Kijerumani ukisema Arschloch maana yake ni asshole.
Ikiwa Germany ndio ya unaelewa? Yes. Yes, ni sawa. Kijerumani hicho sielewi. Alafu ukisema Kino, ngoja tu, tule, ngoja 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 ngoja.
Uli, lass mich bitte, lass mich bitte in Ruhe.
Moja
Lass mich in
No, no, no.
nimekwambia mwache yeye atulie.
Ruhe, bitte. Lass mich in Ruhe.
Un minute bite bwana. Ngoja kidogo Maria. Sawa. Sasa we kaka, kule nyumbani Kino ni matusi, lakini ukija Ujerumani ni sinema.
Ya sema ya sinema, wanaonyesha sinema ya haya.
Waelewa? Unaelewa? Sasa ukisema Kino kwa Kijerumani ni
Naelewa.
wacha amalize kuongea.
sinema, lakini kule nyumbani, ngoja wewe na mkundu wako unasikia Kijerumani kweli?
Kumanyoko.
So we wa Maria anasemaje? Anataka kuongea na we kaka. Sawa, chukua microphone wa Maria.
Ich habe gesagt, lass mich in Ruhe.
Yes.
Ich möchte gar nichts mehr reden.
Sie hat gesagt, okay. Sie hat gesagt kwamba lass mich in Ruhe, ich will nicht sagen, ya kwamba mumwache apumzike au ataki tena kuongea.
Wirklich.
Umeshanielewa? Kwamba imemfika too much to an extent she can't absorb anymore.
Sasa amesema tafadhali mniruhusu nipumzike kwa sababu yamenizidi, watu wanafikiria, wacha nipumzike 1 hour.
Yeah, of course, for sure. Yeah.
Sasa hapa hakuna kupumzika, kupumzika ni mbinguni. Tunalo Maria, ulipofika ulifanyaje?
Ah.
Hakuna kupumzika hapa.
Oh.
Na huyu mzee na vile alifikanga mapema huko, anafikiria tujui wa Maria au anataka si mchukuane na wa Maria mkaoane.
Kaka, kapumzika kwenu kwa Suluhu. Hapa Kenya tupumzike. Hatupumziki. Hapa tupumziki. Ngoja ngoja.
Ah, mimi na familia yangu niko na familia yangu ya watoto wawili.
Ngoja, hapa tupumziki. Hapa ni Kenya. Hapa ni Kenya.
Unakuja kutetea nani huku?
Hapa ni Kenya.
Unafikiria huku tunatetea mtu?
Hatupumziki hapa.
Nani?
Hapa hatupumziki. Hapa ni Kenya. Kwa Suluhu tutapumzika.
No.
Tunalo Maria.
Huku huku sio kwa Suluhu.
Tatizo mlikuwa mna tatizo mlikuwa mna mimi sasa sikiliza.
Tatizo wacha tumsikize kaka.
Mimi si ngoja nikueleze.
Moto msikize, wacha msikize.
Hapa haina haja ya kuonyeshana kwamba
Pass mal auf, pass mal auf. Ich mach mein Live auf.
ja, ist besser so, besser so und dann bleiben in Ruhe und dann geh weg.
Danke. Ja, ich gehe weg jetzt.
Ja, geh schlafen.
Ich gehe weg.
Geh schlafen, weil hier alle sind die Dummheit.
Ja, ich gehe weg.
Danke schön. Bitte schön.
Ich mach mein Live auf.
Ja, geh weg, geh weg, Maria, weil sie geben nur Stress und die Dummheit. Ja, was?
Dus
Kelele nyingi, unafikiria umependa wa Maria, si uchukue namba yake?
what? Dus what? No, sio hivyo. Mbona umemtoa nawe? Hao ni marafiki zangu guys, wananijua bwana. Moto usimshukishe. That's my friend.
Kuna mtu amewatoa?
Yeah, hakuna mtu ameshuka, ama sijasikia amesema ich
Kuna mtu amewatoa?
Ameshuka ni kama
bin live.
Usiwatoe.
amemwambia ashuke, ni kama amemwambia washuke, wameambiana tushuke.
Ah, wameambiana tushuke hapa twende. Wameambiana waende inbox. Ah,
Oh,
Eh.
si ameisha.
oh, enda inbox, okay.
Si amemkujia.
Haya, tuendelee basi guys.
Au usitugei.
Wameenda inbox.
Watu wako ndo wameshuka, unataka tudu tulete.
Wameenda inbox.
Mimi ni mimi naletea kunyesha kwako wewe nini?
Wameongea lugha na wakasema tushuke.
Kiki.
Yameisha.
Kiki, ni mimi nataka kunyesha kwako.
Wameenda kwa inbox.
Wameambiana.
They should get married kwanza, watuondokee.
Wameambiana.
Ndio, na hatutaki mahari kwanza Kenya, usituletee.
Wewe unajua ngoja, unajua ngoja ngoja ngoja.
Wasituletee mahari kwanza.
Unajua wote ni wazee walifika 1990 huko.
Of course ndio nimesema kwanza waoane wa kwanza wana match.
We?
Kwanza wakioana ndio huyu aache kulia kwanza. Wakulia aache kulialia, unajua na amepata mzee mtu mzuri wa rika yake. Alafu sasa wachukuane wako nchi moja. Alafu unajua atatulia sasa. Na hatutaki hata mahari, ndio watuondokee huku waache tuache kulialia. We don't need any dowry. Ai, nyinyi nanyi. Wamaria ametulilia kutoka 2016. Tunamjua kuanzia 20 10 years guys. Tunamjua for 10 years na amekuwa akilia tu hivyo.
40.
Ai,
We nakwambia huyu mtizeni si ako na fire. We ako na mioto.
No, ni mtu mzima.
amekuja kuwa amefurahia kwa sababu ameona ni bibi na ni walika yake na wanaongea kilugha moja na wako nchi moja.
No, no, ni mtu mzima, ni mtu mzima.
Huyu Mtanzania si ni kuma anatafuta.
No, ni mtu mzima.
Anatafuta kuma.
Continue, kuongea.
No, ni mtu mzima.
Wacha niweke Lady J akienda huko kuomba kwa Jaboma.
Amekujia kuma.
Ni mtu mzima.
Mnaonaje?
Mimi nataka kutoka sasa.
Sema nini Kiki? Sijasikia.
Nataka kuweka Lady J huko kwa Jaboma.
Sawa basi.
Sio okay.
Maria hakuanzia nini, wale mnasema Globe, hatukuanzia nini hizi tuko Globe.
Si tumetoka kwa Wamaria na nini?
Tulianzia kwingine, kulikuwa kunaitangwa mpaka Chit Chat na zingine zilikuwa zinaitangwa Kilimani Moms na wapi na wapi. Tunamjua huyu over 10 years bwana.
Haya basi, relaxini. Mko sawa sasa? Wameenda kunyonga hawajuani.
Na huyo Mtanzania nikimshika tena nitamcharaza kwa sababu amekuja kuchukua Maria wetu.
Waelewa? Jaboma, right?
Acha nimtafute madam.
Simu yake ina hang. Hi guys. Hi. Thank you, Jaboma, for letting me come up. Hi.
Ui,
Hello. Hi, Dollar Bills. Hi. You okay? Yeah, I'm good. Okay. Hi, Nyangi. Oinosi mpo.
ui.
Oinosi, hi. Guys, aki mimi nimekuja tu kuomba msaada, please. I know that maybe you've already supported the fundraising for Zack Apella. We are trying to raise 200,000. We are at
The audacity. Hi. By the time unasalimia watu unaona wakujibu, si unashuka tu.
Imagine ameona Lady J nakwambia
Aki Lady J. Ah, ah.
Hebu mtu huyu ni kama sijui ako
ananga aibu.
Ananga aibu. Ananga.
guy. Ametoka UK amerudi.
Nashuka
Hasikii hata aibu. We kabisa unajua pesa imetosha, lakini juu ya ni tamaa yako unataka kukoni wa Kenya because you don't care.
kujibu, na ni kama watu wanamjua, huoni wamemnyanyazia, wamemzoea.
It's been
And don't forget vile alifungua live ya kwanza vile alifika Kenya. Amesema guys, nimerudi na nimefanya vitu nyingi huko UK mpaka kufagia huko kutengeneza niache kila kitu in order na nimesota. Sijui tutafanyaje, mimi nataka mnifanyie mchango. Lakini nilicheka.
Alisema hivyo.
Aki Lady J ananga aibu na birthday yake iliisha tu juzi, mara nini duka ametengenezewa. Alisema tu juzi, hiyo ilikuwa ni kama last oh, like 3 days ago. Hey, alisema mnataka mnifanyie mchango.
Yaani hata na nyinyi tu ndio mnaendanga kuchanga huko. Nimeweka live goal imeexpire hata hamjaguza.
Lakini wacha nikwambie kitu moja, mi siwezi nikakasirika na Lady J.
Nitumieni M-Pesa basi.
Namuonanga anakaa kama katuni na anapenda michango, mi hucheka. Naonanga huyu kwani ananga aibu kabisa, ako sawa tu, hata haoni kama kuna kitu mbaya anafanya.
Hebu mute wewe niombe gift. Hebu mnitumie gift jamani.
Someni comment ya nini ya Jovio. Eti did you know Lady J paid Rachel Women Congress ndio aende State House?
Hiyo ni gani?
Recho ni bibi ya Ruto, kwa hivyo Rachel's Women Congress vile aliendanga State House inamaanisha hii comment alilipia ndio aingie huko.
Pia ndio aingie.
Unakumbuka? Rachel ni of course ni bibi ya Ruto, so inaitangwa Rachel's Women Congress.
Oh, oh, Rachel. Ile Congress alikuwa anaenda ilikuwa ya Rachel, si ya wanasiasa. Oh no, so tulikuwa nakwambia ni ya wanasiasa.
Ilikuwa ni ya women, ni Women Congress ya Ruto. Yeye ndiye mkubwa.
Jovil anasema I was in planning group. Allah, alimlipa pesa ngapi?
Yes.
Hebu tupe chai.
How much?
Eh?
Kwa sababu hata Nyako kuona nini baba nilisikianga alilipanga 200K, lakini tuachane na yeye kwa sababu amepotea, hata nimeanza kumumiss. Ehe, nani LJ alilipa ngapi kuingia State House? Tuandikie.
Mi nilifikiri ni ya wanasiasa ya Ruto. Eh?
Na ilikuwa ni ya women whatever women ni ya mkubwa wao, si ni Rachel Ruto, si ndio? Unasikia jina?
Diaspora. Tuliambiwa ni ya diaspora guys.
Eh, si ndio? Ni women all over the world anyway, ni women all over the world, ni ya wanawake wote.
100K each. Wow.
Jesus.
We.
Hey, TikTok kuna pesa.
Pesa mingi mno.
Unalipia vitu kama hizo na hakuna kitu na benefit nayo. Anyway, tuendelee na recording sawa. Najuanga wao wakiingia mahali kama huko wanga wanalipa wote.
Nyege nini?
181K.
Who Jaboma, right?
Wacha nimvute mara ya mwisho.
Walipewa
Simu yake ina hang.
ona mtu wa manjetu walipewa food huko.
Hi, hi guys. Hi. Thank you, Jaboma, for letting me come up. Hi.
Hello.
Hi, Dollar Bills. Hi. You okay?
Yeah, I'm good.
Kwa Jaboma unmute.
Okay. Hi, Nyangi. Owinosi mpo. Owinosi, hi, hi, hi. Guys, aki mimi nimekuja tu kuomba msaada, please. I know that maybe you've already supported the fundraising for Zakapela.
Terilyn, kwako it might not be news but kwetu ni news.
We are trying to raise 200,000. We are at 181K. I just came to request if anyone can boost us, please, tutoke hapo. We've been there for a few hours on my platform, and we are literally at the very last stages ya mchango. Lakini sasa kuna venye we are kind of overwhelmed. So I just thought, let me walk around TikTok and see if anyone can even give us, donate to us, even 2,000, 3,000, anyone who can help us. We just need 19,000, only 19,000 Kenya shillings, so that we will have hit the 200,000 mark.
Ooh, only.
Anyone who can support us, guys.
Uongo punch. Only. Jeez.
Kuna shetani amepita hapa Lady J, watu waongee ikifika ni mambo ya pesa. Umesikia hiyo nyawawa? Nani ako na madebe? Tupige pige hizo madebe.
Ya Mungu nya.
Jesus.
Huyo ni nani anasema hivyo?
Ni nani amesema hapo? Umeangalia kwa nini? Anaitwaje?
Nyangi Nyalego.
Nyagito amesema hivyo.
Ai,
Anasema kuna nyawawa.
we. Na vile mtu akiona mahali
Hey.
We, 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 Kiki, Kiki,
watu wamenyamaza hivyo, hata kama nilikuwa nataka kuomba pesa nitasemaje? Anyway guys, I was just coming to say hello.
Kiki,
I'll come back later. Aki na niende. Aki Lady J ananga aibu.
Kiki, Kiki,
Yes, Muli, eh?
Nyagi ndio final pale.
Ui.
Lil Jacqueline angekuwa alisoma hiyo statement ya Nyagi tayari was like, no, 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 it's not now, Lil Jacqueline.
Yeah.
Unaelewa? Angekuwa ashasoma hiyo statement already.
Yeah.
Angeba, I just came to say hi. Nyagi ndio anakuwa wa mwisho kuongea. Vile alisema tu hivyo no, anajua Nyagi ndio final.
Hajui kusoma the room. Guy.
Sasa alipo insist zaidi, utasikia sasa ndo Jaboma ataingilia.
Mimi hapo nilishuka mbio.
Otherwise Lil Jacqueline alikuwa ashapewa unajua Nyagi Lengo is very akona respect kubwa sana, na akiona kama umwelewi anakutupia kwa nani? Kwa Jaboma. Jaboma naye atakupatia makavu kavu kavu. Ngoja usikie.
Hebu tusikie. Mi nilikuwa hapo anyway, sikizeni.
Thank you, Rin.
Nyagi ndo final pale.
Thank you so much.
Akiona uelewi anakutupia kwa nani? Kwa Jaboma. Ngoja usikie sasa. Tatupwa pale kwa Jaboma naye.
Hata by the time hi Jaboma, hi Wincy, watu wana Isiri wa mjibu wanamjibuko kwa comments.
Jaboma.
Oh, nilikuwa nataka kupina hapa. Isiri nini watu wanamjibu hata wamjibu wana type. Huyo Wino C was talking before Lady J apande. Lady J alipopanda akasema hayo Wino anamtypia huko chini kwa comments. Haizi hata unmute tena kusema hi. Haya, ngoja tuanze sasa. Sasa hii ni uninterrupted. Ngoja kidogo hapo.
Acha nimvute mara ya mwisho.
Simu yake ina hang.
Hi, hi guys. Hi. Thank you, Jaboma, for letting me come up. Hi.
Hello.
Hi, Dollar Bills. Hi. You okay?
Yeah,
I'm good.
Okay, hi Nyangi, Owino Simpo. Owino si, hi, hi, hi. Guys, aki mimi nimekuja tu kuomba msaada please. I know that maybe you've already supported the fundraising for Zacapella. We are trying to raise 200,000. We are at 181K. I just came to request if anyone can boost us, please, tutoke hapo. We've been there for a few hours on my platform, and we are literally at the very last stages ya mchango. Lakini sasa kuna venye we are kind of overwhelmed. So I just thought let me walk around TikTok and see if anyone can even give us, donate to us even 2,000, 3,000, anyone who can help us. We just need 19,000, only 19,000 Kenya shillings, so that we will have hit the 200,000 mark. Anyone who can support us, guys.
Kuna shetani amepita hapa Lady J, watu waongee ikifika ni mambo ya pesa. Umesikia hiyo nyawawa? Nani ako na nini? Madebe, tupige pige hizo madebe za nyawawa. When it comes to money. Wekeni yule DJ hapa big screen kwanza nimchape kiboko. Wewe umekuja tu hapo, uliuza soru mara moja, sasa hivi umerudi hapa. Wekeni yule DJ hapa kwanza nimpige msomo. Lady J. What?
Pia J kitianisha.
Yeah, she is. Mbona umehang? Weka data.
Ami sijahang. Sina ngoja unichape viboko. Nangoja.
Pandisha pandisha Jaboma.
Jaboma ndio huyo. Guys, pandisha Jaboma. Hata nimeogopa.
Nyangima anza kwanza, alafu mimi leo nataka ni have conversation na Lady J.
Okay. Yeah. Okay.
Okay.
Hi Lady J. Hi Queen. You look so I like the hair.
Hi. Oh, thank you so much. Thank you, Nyangi.
Yeah. Okay.
Yeah.
By the way, jana she looked so good. Nilikuwa na nimelike hiyo shati yake na nywele.
How are you?
That's good. We are good. We are doing fine. We are blessed. We cannot complain. Okay.
Yeah.
First of all, I don't like the approach wewe umekuja na. Wewe umekuja tu kama umeitisha pesa directly. That's not how we go about things. Hujui ni nini ilikuwa inaendelea hapa, you nothing. You just came asking for money. That's first of all is a no no. I forgive you for that.
Yeah.
Secondly,
I'm sorry about that.
yeah, it's okay. You're forgiven. Secondly, mimi kimimi, I know that there's so much going on kwa platform about history ya Zach, and I choose to stay out of it for a reason because there's so much going on. Kuna vita kila mtu amepigwa hapa, kuna vita sisi wenyewe tumepigwa kama INOHJ. And personally, I feel like if we put ourselves in that situation, it's just going to bring the target back to us again. And that's why me personally, I chose to kind of avoid that. Third point that I cannot substantiate or say it's the truth or not. Apparently, so much money has already been collected. This family is already organized in such a way that everything is planned. The date of travel and everything is already in process. That there's nothing much that is needed. But that's just rumors. I'm not going to say it's the truth. So me, I'm just saying this personally. I really don't want to be in the middle of it. And I hope that I don't know, wacha hao wengine waongee. Mi nimeongea kivyangu.
Okay.
Yeah.
Hi Jaboma.
Habari ya leo.
Salama, salama.
Pole leo naweza ongea maneno kidogo yatakuwa yatakukwaza, hatusikacha.
Asitakachi.
Kwanza tulikuwa tuko na programs zetu, si tunaendelea nazo hapa, of which ni vizuri umekuja ukajieleza. Sisi kama wana NOHNJ, as you have said, maybe tushachanga ama tushafanya mchango mahali popote, but I think you have not seen us in any platform tumekuja tumechanga, ukweli?
I don't know, I've not been active on TikTok lately.
Okay, so us as NOHNJ, we have contact direct to George, of which tushamalizana naye, so we decide in any platform ya TikTok hatutakuja kuchanga.
Oh, kwa hivyo hamchangi kwa platform zozote kwa TikTok?
No, we have already give what we have nyuma ya tent, na si lazima watu wajue. So that is it. Si hatutachanga kwa TikTok about Zack Apella.
Okay.
Kwa 19,000 watu tuko hapa, tuko watu 28. Please, kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza enda kumsupport Lady J, please afikishe hiyo 200. Umesema 200K?
Yeah, 200K. I've got a balance of 19K.
Umebaki
Tumebakisha 19.
19, yes.
Okay, 19, 19, 19. Achi uko hapa? Achi amelala. Okay, Lady J, kwa sahi tuna hiyo budget.
Ui,
Okay.
kai aibu nayo.
Kama treasurer mwenyewe amelala, but we have already do our part, so we are sorry for today, but next time we will come big.
You already done.
Okay.
Ni hayo tu.
Yeah, thank you. Thank you. Thank you so much, Jaboma. Thank you so, so much. Thank you. Yeah. Thank you guys for allowing me to come up and talk. I appreciate. Wacheni sasa ni drop. Kama nimekosea in any way, mnisamehe. Wacheni ni drop. Asanteni.
Hujakosea. No, hujakosea. You just came to say what was in your heart.
Nyangia namchekelea.
But honestly, it's complicated.
Yeah.
Hata kuna mahali kuna mtu alitukwaza mahali. So we really don't want to be in the middle of hizo mambo mingi.
Okay, no worries. Thank you so much, Nyangi. Thank you.
Sawa mama, tutatembea.
Aya, thank you guys. Thank you.
See you back though.
Karibu sana Lady J, karibu kila siku ya.
Aya, thank you. Bye bye. Bye.
Bye.
Bye.
Bye bye. Bye.
Yani si tuko kwa love na mapenzi.
Kumenipendelea. We?
Okay, so nani alikuwa na
Who Jaboma, right?
Wacha.
Na kumpembeleza, kumpembeleza, ukiendelea kumpembeleza atarudi nyuma na ataona kama hiyo pikipiki haina kazi.
Okay.
Ukimpatia hiyo pikipiki, acha ikwako kama lifeline yake, hiyo ndo.
Dog. Aya, guys. Yani fitina, yeah, ni fitina zake, yeah, obviously.
Aje.
Jack sikusikii.
Oh, nilikuwa nasema, unasikia?
Ongea.
Nilikuwa nasema pia mimi nilikuwa chini ya tent huko nikipiga masimu, haki ni kugumu, ndo nikaanguka.
Ah, it's so hard.
Kuko hard nimepigia mabesi zangu, nikamwambia kuja nisindikize, haki ni kuhard, haki sijui unaenda aje.
Yeah, it's so hard. Yeah.
Ni kuhard.
Ui. Haki minaisha guy.
Kweli inauma.
Hey, kuhard sana guys.
Na and I really wanted that tufikie 200 or at least kesho.
Hiyo 200 tungefikisha ingekuwa poa.
Yes.
Nimetuma 4K, imefika 185. Kwa hivyo si mzindikishe tufike at least 190 jameni.
Thank you, TJ.
Tufike hata nini, tufike hata.
Jamani, oh my God.
Thank you.
Thank you, Bushi. Thank you so much.
Haki ni kuhard.
Nyadadi, Raf, kila mtu tu 1,000, we hit that 190. Once we hit 190, Everything is gonna go down very fast.
Yeah. All of us tutoe tu 1K, 1K, 1K kila mtu.
Shatoa 4A tuko 185, tufike 190.
Lady J, utanikopesha hapo nikupatie?
4K received.
Hapana, sina ya kukopesha, judge.
Aki jameni,
Nitakupatia mimi, nimebaki na 4 bob kwa hii
Thank you. Thank you, Rin. Thank you. Eh,
nini.
Okay, wacha niangalie kama oh, 4K received.
4K received.
So what is the balance now, Zach?
We are at 185,000.
185.
We just need 15,000 and we are done.
Okay, 185,000.
Yeah, kila mtu aweke 1,000. Tuwekeni 1,000 moja, tufike hata hiyo
We
Guys,
190 alafu
apumui.
kila mtu tuweke 1000 each.
tupiga.
Guys, kila mtu tuweke 1K.
Aki tuwekeni.
Oh my God, my friend Micha is Ngoja judge, ngoja kidogo, ngoja.
Kuna waweza hapo juu umetoa ngapi?
Micha anakuja kunisaidia. Ngoja kidogo. Hello Micha. Hi dear. Micha. Hi Micha. Oh, Micha, oh, alipenda by mistake. Guys, Micha ni mtu mwenye amenisupport sana kwa hii platform yangu. So nilikuwa nadhani anakuja lakini ni kama amepanda by mistake. Okay. Guys, tunaweza weka wote 1000 1000 tumalize hii story. I don't know.
Kwani is it a must? 185 si unapea Solo 185 unaacha kujistress ama? Kwani ai. Oh, TikTok imekauka na kuambia.
Masimu zangu ndio ziko na shida. They are not charging at all. So I'm worried kama itazima.
Hii ni kama iko slow lakini simsha get tu yenye nilikuwa nataka msikie. Simshaisikia, wacha niwawekee sasa ya Diana na nani na Solo. Nani alibleki huko? Ni Solo. Nani alibleki huko anang'orota?
Kuna mtu analala. Guys, kuna mtu analala.
We ni Solo. Ni Solo yani Solo alilala. Eh? Lady J anachanga Solo amelala. Hey, yawa. Hebu tuendeleeni. Sijui kwa nini simu yangu haingiangi kwa stand vizuri. Yaani Lady J anang'ang'ana kutafuta 15,000. Solo anang'orota. Dr. Solo. We ameshiba nakwambia Sir Williams. Pesa ni nzuri. Hey. TikTok unaye recording unajua uzuri ya recording haidanganyi. It's not even edited. Ndio maana unaona hata JB it was hard kumtetea jana. Anasema watu wanamcheka. Recording hazidanganyi. Ina record comments everything on that live. Ndio unaona recording za nini, wacha nikwambie. Recording za huku kwa ground unaweza edit. Unaona za calls, lakini hii ya TikTok na record kila kitu mpaka comments. Inakuwa ngumu kujitetea haki. Hebu tuendelee. Tuachane na Lady J na michango zake.
Natafuta relevance for sure.
Anyone who has 100 shillings tuma sahizi. Hiyo ni ya kufungua
Bado hatu report namba saa hii, namba tu, wakishaanza kuweka pesa, akishasema the first amount ndio tunaenda.
Hiyo sauti inasikika?
Zaka hajafika Kenya, Zaka anafika Kenya Wednesday, guys.
Going to your brother. Nimepita tu nikapata kuna matanga. My dad passed. Strangers came through for us in a huge way. I always say nikipata mtu anamwona and I have a shilling, a pound, I will always chip in. LJ, when it's your turn, I am going to send 5,000 now just to zindikisha you.
Hey.
I do not know even who has done it, but.
Kwani kuna watu wakwangi TikTok? Huyo si ni Beauty? Ama Gugu amsikio sauti ni ile ya Beauty wenu. Ule Beauty alikuanga kwa Nyako. Hakutuma.
We
I think let me just support.
Thank you, Beauty.
Yeah, let me do.
Now,
Yeah, Stranger supported me when I lost my dad, so I'll always do that.
that's Oh, Beauty. Thank you, jirani wangu. Thank you so much. I hope you're not dying in the heat right now. England is burning. But anyway, guys, Githaiga alianguka ndio yamerudi. Okay, I think I've brought him up. I think I have. Let me see. Okay, ndio yamerudi. So guys, so hivyo tu.
LJ, let me get down and then I pay.
Beauty,
I don't even know the name. How can I?
beauty, beauty, listen.
I don't know the name. Yeah.
Can you put it to 60 British pounds, my love? 60 British pounds.
And I don't know.
Could you push it to 60 British pounds, my love? 60
No, I've even just given you that one because I don't know who is even that. But I'm giving you 5,000. So I do not know the name.
Beauty.
I need to do it to send. I do not know the name.
The name Dr. Solo, give us the name tuandike comment section. Yeah?
Firefly.
Ametufungulia mchango nalo nalo. Give us the name ya M-Pesa.
What's the name?
Tafadhali.
The name is George Apella.
George Apella. Haya, jina iko hapo George Apella.
Okay, I'm gonna send it. I'm gonna drop and then I send it now now.
Now now, tufungulie tu hiyo mchango.
Apela with double L kindly.
Hi Trisha.
Apela with double
Trisha, what's up? How are you doing?
Yes, Beauty sends
Ati ameshapitisha, walishapitisha target kitambo. Hizi zenye anachukua ni zenye anaenda kunywa nao pombe na malaya wake.
Na amount. Initials, hatutaki majina za watu. Sawa. Hata hiyo so mbili tutumie, siogopi. Nitumie hiyo so mbili tafadhali. Namba iko kwa screen. Nitashukuru. Twende nalo guys. Meanwhile, we are sharing the live, we are reposting. Share, repost. Thank you so much. Aya, 100, 200 bomb. Aya, Collins ameshasema anakuja. Thank you so much. Collins anakuja. Yeah, Kolo amesema anakam. Okay. So thank you so much.
Mm-hmm.
So now we need total 8,400 already. Nalo na
unajua kwa nini na Zoom saidia Diana? Si mnajua ndio tusikize nini maoni ya Diana.
8,400 so far. Tumeanza tu saizi 8,400. Thank you so much. Okay?
Mm-hmm.
Kama umeshatuma kaso moja so mbili, andika done kwa comment section. Hebu nione watu wana participate. Unatuma hiyo so moja so mbili, unaandika done. Thank you Kenyan G. Yeah? Ukishatuma andika done kwa comment section. Haraka haraka guys, tuma andika done. Judge Muli kuja hapa tafadhali, usikae hapo chini na tuko na mchango. Okay? Andika done. Okay? Andika done. Thank you Chinedu. Kenyan Grina is in the house. Grina, thank you for coming. Guys, thank you so much for Beauty amekuja.
Mambo watu. Sasa
Kuja. Yani la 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 la.
Poa Trisha, mambo.
I am so
poa, nilikuwa nataka musikize hii wimbo vile ni tamu na niwasalimie tu.
my
Hebu wacha ni mute.
So mbili, so moja, so tano, tuma.
Hebu amsha Dima pia atoke kwa kikombe. Aache stress mingi.
Ndiye, hebu toka kwa kikombe.
Hebu rudi hapa. Wacha stress.
Wacha arudi. Atatoka tu sahii. Guys, hebu mnitapie. Mtap na mshare live. Eh,
Kama huwezi kutumia kwa PayPal, tuma direct number ndio hiyo. Guys, andikeni namba kwa jina kwa comment section. Jina muandike kwa comment section. Zaka hajazikwa. Kwa hivyo tunachanga daily.
Hey. Ati zaka tazikwa tutachanga daily.
Tunachanga daily. Zaka hajazikwa.
Nyoo.
Thank you so much. Aya, jina iko hapo kwa comment section, George Apella, twende nalo guys, endeni huko kwa guys zingine mseme umewaka. Judge Muli ameharibu kila kitu huko kwa mchango. Endeni
Mm.
eh, eh.
andikeni hapo, leteni watu hapa, kwani ni kesho. Twende nalo.
Ati nani atakuja? Ng'oo.
I'm gonna send that 10,000. I think atatuma direct kwa hiyo number. Siku hizi
Wacha kutumia kwako ndo unajua mimi najua unafaitia microphone uongee kwa matanga ndo mikono na tabari.
Guys, mripoti hiyo namba. Mripoti hiyo namba.
Microphone useme kama mwakilishi.
Kuripoti nangu mnatuma aje?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.